Haya, karibu sana katika wasaa Maisha Halisi. Naamini siku yako imekuwa njema njema sana. Karibu sana tuzungumze kuhusu maisha. Leo ni siku njema na tunaanza msimu mpya wa Maisha Halisi. Naamini unaisikiliza 87.5 Radio Kila FM. Popote ulipo basi, naamini unatupata kwa usikivu bora, usikivu mzuri kabisa. Ndiyo, basi karibu sana. Leo tuanze simulizi mpya, tuanze msimu mpya wa Maisha Halisi na simulizi leo tunaanza kitofauti kidogo. Kwanza kabisa ni Maisha Halisi, na wasaa wa Maisha Halisi unakutanisha wengi, visa, mikasa, lakini pia kuna visa ama kuna simulizi ambazo zipo kwenye nafasi ambazo tumezisikiliza, lakini kuna ambazo tunaenda kitofauti hivi sasa. Kwa kuna mikasa ama kuna simulizi ambazo wengi wametufikia hapa, na katika hii ya leo tunayo simulizi mpya. Lakini kabla tujaanza simulizi mpya, kipo kisa ambacho kinahitaji ushauri, kinahitaji msaada. Na mimi nitakisoma hapa, alafu utanitumia ujumbe kupitia WhatsApp. Wewe unafikiri kwa nafasi ya huyu mtu unaweza kumsaidia nini kwa mawazo? Unaweza kumsaidia nini katika nafasi ambayo anaipitia? Kiuchache tu nitaisoma hapa, alafu utaniambia. Dakika kama 5 tu zinatosha kabisa. Ndio. Karibu sana. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Anasema mimi Kijumbe nina jambo natamani kushare na Watanzania wanisaidie katika wasaa wa Maisha Halisi kupitia Radio Kila FM. Simulizi ambazo nazisoma Kijumbe. Anasema mimi naitwa kwa jina kidogo ameweka mabano tusitaje. Anasema mimi nina jambo ambalo linanikuta kwenye maisha yangu. Anasema Kijumbe, mimi nimepitia changamoto ambayo nipo kwenye vikundi. Anasema mimi nipo kwenye vikundi vya pesa, yani michezo ya pesa ambayo tunaita kikoba. Anasema Kijumbe, mimi nipo kwenye kikundi nikiwa na kina mama wenzangu. Hiki kikundi ni cha kina mama tu, kina mama peke yao. Anasema Kijumbe, mimi nimeumizwa sana kupitia kikundi hiki, ni kwa muda mrefu nipo na wanakikundi wenzangu. Lakini Kijumbe, niko hapa kwa uchungu nazungumza haya. Mimi nimepata changamoto, nilipata changamoto ambayo katika masuala ya uzazi ikanilazimu mimi niende nyumbani, yani ukweni kwa wakwe zangu, yani kwa wakwe zake. Anasema Kijumbe, nimeenda huku nyumbani kwangu, nimemwacha binti wa kazi, lakini nimefika huko baada ya kupata huduma ya uzazi, baada ya kumaliza kujifungua, ikanilazimu nitulie hapo, ndio kwa wakwe zangu, kwa maana ya kupata huduma ya uzazi, nitoke hapo nikishapata nguvu na mtoto akishapata nguvu, kwa sababu mtoto wangu alionekana na matatizo, ndio. Lakini nikasema nikae nyumbani ukweni ili mtoto akipata nguvu na mimi nikipata nguvu basi nirudi nyumbani kwangu. Anasema huyu mtu anatueleza sasa, anasema Kijumbe, lakini kilichotokea wakati nipo kwa wakwe zangu, kila mtu alikuwa anafika kunitazama, kumuona mtoto wangu. Alikuwa ananipa pole kwa changamoto ambayo alikuwa anaipitia na hali ya mtoto wangu ambaye nimemzaa. Alikuwa na changamoto kidogo mtoto wangu. Anasema lakini katika wengi waliokuwa wanafika hapa, yupo mmoja akasema, mbona kama kuna changamoto, mbona kama uliruhusu mlango? Uliruhusu mlango mwenyewe ndio maana ukapata mtoto mwenye changamoto. Anasema Kijumbe, nisikiliza kwa makini. Nikamwambia mtu, niliruhusu mlango upi? Mtu huyo alimfafanulia akasema, pengine una watu ambao wewe wakati wa ujauzito kuna jambo ulifanya ambalo lilipelekea mtu kuachilia jambo baya katika masuala ya kiroho, masuala ya kiimani, masuala ya nguvu za giza ilihusika hapo. Mtu huyu anatueleza, mtu huyu akampa ufafanuzi, anasema akamuelezea, anasema mtu alimchukua akampeleka sehemu, anasema wenyewe huko alimpeleka sehemu Ajili ya kwenda kumfanyia tiba kwa mtaalamu. Anasema nilipofika nilielezwa kwamba walionifanyia hivi ni wanakikundi wenzangu, kina mama wenzangu ambao tupo katika kikundi, na mimi nilifanya sherehe kabla ya kujifungua, nilifanya sherehe hizi wanaita baby shower. Yes. Unakuja wananipa zawadi, wananipa vitu mbalimbali. Anasema mimi nilifanya sherehe na wanakikundi wenzangu walinipa zawadi, walikuja nyumbani kwangu, walinipa vitu vingi. Ndio. Anasema lakini kumbe katika wanakikundi wako watatu ambao wao waliunda njama, kuna aliyoyafanya hapo, lakini baadaye walishirikiana na dada wa kazi kumfanyia ubaya na ilimpelekea shida. Lakini dada huyu anatuelezea kama wiki mbili hali ya mtoto ilikuwa mbaya na mtoto wake akafariki. Anatuelezea yeye kwa muda mrefu tangu ameingia kwenye ndoa yake, huyu ndo mtoto ndo amebarikiwa kupata ujauzito. Anasema yupo kwenye ndoa miaka 7. Anasema miaka 7 hajabahatika, hajabarikiwa mtoto, na huyu ndo mtoto ndo uzao wake wa kwanza. Anasema kutoka sasa jambo lililonitokea mpaka sasa ni miezi miwili tu. Nimerudi nyumbani kwangu, nimekuwa nafuatilia simulizi, lakini nilielezwa na si mtaalamu tu. Hata baada ya kurudi nyumbani kwangu nimekuwa nikihangaika kwenda kwa watu, watumishi wa Mungu, kufanya huduma mbalimbali za maombi, lakini nao wananieleza kwamba niliruhusu mlango. Nasema sasa nimeogopa kabisa, na nilifanya utaratibu wote wa kuzungumza na mwenyekiti, na mwenyekiti alisema atazungumza na wanakikundi katika masuala kama haya. Ni masuala ambayo hayaonekaniki kwa macho ya nyama, lakini anasema wako ambao wana minong'ono, nasema tunamkomesha kwa sababu anajisikia. Tulipoenda kwake tuliona na TV kubwa sana. Ana TV kubwa kuliko sisi wengine. Mume wake ana pesa, anajisikia, anajifanya, anajishaua. Kwa hiyo tumemkomesha. Hiyo minong'ono ipo na hizo taarifa zipo, lakini anasema Kijumbe ndio hivyo, huwezi kumkamata mtu kwa mambo kama haya, kwa sababu si mambo ya katika ulimwengu wa nyama kuona haionekaniki, lakini mimi ameniumiza sana. Ni miezi miwili mpaka sasa. Naomba ushauri wana Maisha Halisi waweze kunisaidia nifanye nini. Bado sijaondoka kwenye kikundi kwa sababu pesa kikundi kinamalizika Disemba ndo tunavunja, sijui kikoba wanasema nifanye nini? Lakini wameniumiza sana, na hata nafsi yangu inanishuhudia katika hayo. Na hata niliposema na mwenyekiti aliniambia hata yeye anahisi hao kina mama wamehusika katika shida iliyompata. Mpaka sasa anasema sijawahi kuthubutu kuwakaribisha nyumbani kwangu, lakini mume wangu nimezungumza naye ameniambia nitoke kwenye kikundi hiki, kwani hata yeye ameumia kumpoteza mtoto wetu, na ndo mtoto wa kwanza na ndo uzao wetu wa kwanza. Ndio haya tumesoma. Ninaomba sasa wewe mwenye kujua unaweza kumsaidia nini huyu mama ambaye ametuelezea jambo lake, msikilizaji wa Maisha Halisi. Ndio anataka ushauri, anataka msaada. Mimi naomba nikupatie mawasiliano, namba ambayo kwa mfumo wa WhatsApp pia utaweza kuniandikia. Hata ukitamani kumuona pia kwa WhatsApp, lakini zaidi ameficha sana jambo hili, lakini anataka ushauri zaidi. Lakini pengine una jambo unaweza kuniandikia kwa WhatsApp kupitia WhatsApp hiyo ambayo inaitwa Simulizi, basi mimi nitawasilisha kwake. Ndio namba yetu ya WhatsApp ni 0672 631283. 0672 631283. Huyu mama ametupa jambo lake niweze kulisoma hapa katika namna ya kupata msaada kwako kimawazo, shauri. 0672 631283. Hii namba kwa ajili ya WhatsApp. Utatuma neno lako, utatuma ushauri wako. Unaweza kumshauri nini? Usipige simu, sio kupiga simu wala simu yako itapokelewa. Wewe andika tu ujumbe, unatamani huyu mama kumshauri nini, kwa WhatsApp itasomwa. Ndio. Asante sana. Leo tunaanza simulizi mpya baada ya kukupa hiyo ya huyu mama, basi twende tukaanze simulizi ambayo tuko nayo kwa siku ya leo katika msimu mpya wa simulizi, na tutakuwa tunafanya hivi Pale tunapoanza simulizi mpya huwa tutakuwa na hiki ambacho tunakisoma, yes, alafu tuanze simulizi mpya. Kila tunapomaliza ungwe ama msimu wa simulizi, tunapoanza msimu mpya wa simulizi, basi tutakuwa tunafanya haya ili kuweza kutiana moyo na kujengana zaidi katika maisha yetu ya kila siku, kwani haya ni maisha halisi. Tuna simulizi mpya leo. Haya, simulizi ambayo tuko nayo siku ya leo, tuko na rafiki anaitwa Razaki. Leo ametufikishia simulizi yake nasi tunaianza hapa kupitia 87.5 Radio Kili FM. Karibu sana. Razaki anatueleza. Anasema mimi naitwa Razaki, nimezaliwa katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Razaki anasema nimekuwa nikifuatilia maisha halisi nami na simulizi yangu natamani Watanzania wenzangu na wana kila fahamu waweze kunisikiliza zaidi kupitia wasaa wa maisha halisi na Kijumbe Brand. Razaki anasema namshukuru Mungu, nimezaliwa katika familia yenye upendo sana. Sisi kwetu tumezaliwa watoto wawili tu. Ndio, sisi kwetu tuko wawili, mimi Razaki pamoja na mdogo wangu. Ndio. Razaki anasema mimi Razaki pamoja na mdogo wangu wa kike tuko watoto wawili kwetu. Razaki anasema maisha, naweza nikazungumza, tupo katika nafasi ama tupo katika maisha ambayo ni maisha yaliyo chini sana. Razaki anasema kwetu, narudia kusema ni maisha ambayo ya hali ya chini katika kiuchumi, katika maisha kiujumla, yani tupo maisha yaliyo chini sana. Razaki anasema kwa nyakati hizi, nakumbuka mimi nilipomaliza darasa la 7, Razaki anasema nyumbani hapakuwa na uwezo mimi niendelee. Si kwamba nilikuwa sipendi shule, lakini sikupata neema ya kuendelea zaidi kutokana na hali ya maisha ya familia yetu, kutokana na hali halisi tofauti na sasa. Razaki anasema pengine kuna namna ambayo tuna unafuu. Yani mtoto yani kwamba kama amefanya vizuri hata amefaulu, basi akikaa nyumbani pengine hiyo itakuwa ni wazazi wametaka. Lakini kwa nyakati hizi sisi tunasoma mambo kidogo changamoto. Razaki anasema kwa hiyo mimi nikafikia hapo darasa la 7. Mawazo yangu na namna ya familia yetu, basi mimi nasikiliza baba na mama kwa namna ya kumhurumia pia mdogo wangu ambaye yeye yuko nyuma yangu. Huyu ndo namtazama sana. Huyu ndo tunamtazama sana. Sasa mimi nimefika darasa la 7, sina mishe. Unajua tena hapa mtaani kuna ambao wenzangu familia zao zina nafasi. Unajua tufanani, familia zetu zimetofautiana. Wako watu wenye neema ambao kidogo wao kwao wanaweza kasogea mbele zaidi, hata vidole havilingani, si ndio? Sawa, seti, si ndio? Cause Razaki anasema kwa hiyo kwa upande wa kwetu sisi, mimi nipo mtaani najisikia vibaya, wenzangu wanaondoka, wengine wanachukuliwa na wapendwa wao wanakwenda huko mijini kwenda kupambaniwa. Unajua tena wengine wanachukuliwa hapa wanakwenda na masomo, lakini mimi sikufanikiwa. Kwa hiyo mimi nikawa niko hapa mtaani tunasikilizia, tunasema tunasikilizia michongo tena. Ukikaa mtaani tena wewe ni wa kufanya kila aina ya kazi. Kikubwa tu iwe kazi ambayo ya uhalali. Kwa hiyo kuna jambo tunaita vibarua, kuna kibarua kidogo, sijui kuna sehemu mtu anataka kumfanyia kikazi kidogo, mjengee kwa mfano kama sijui banda la kuku, basi wewe kwa sababu nipo basi nitaitwa mimi. Na hii kuitwa wenyewe nashukuru hata niitwe, kwa sababu sasa ndio kupata vijipesa kidogo hapa. Sijui kuna kajipande cha kufanya usafi, basi nitaitwa mimi. Sijui kuna kipande cha kwenda kupalilia, cha kwenda kulima sehemu, nitaitwa mimi. Lakini wakati huo pia usisahau kwamba kuna saidia fundi, basi humo humo najichanganya tu ili maisha yaende na mimi nionekane naweza kufanya ama kupata shilingi 100 yangu. Ndiyo, Razak anasema maisha yakasogea.
Nakumbuka kwa nyakati ambazo nimepambana vijikazi vyangu viwili vitatu, kwa sababu bado niko nyumbani, nimekuwa najiwekea kiakiba changu. Kiakiba kakisenti kidogo ili mimi niweze kutoka taratibu taratibu. Razaki anasema nilikuwa najiwekea akiba mdogo mdogo, basi na Mungu akanionekania katika nafasi ya kuweka akiba yangu, mimi nikajiona sasa naweza kupata kitu cha kufanya. Wako watu ambao niliomba wanishauri, niliwashirikisha mawazo yangu. Jamani, mimi na pesa kiasi fulani, naweza nikafanya nini? Razaki anasema katika wengi ambao walinishauri na mimi nikiona na kiasi changu cha pesa nilicho sio kingi, sio kikubwa kiasi hicho, hapa naweza nikanunua ndoo ya viazi, nikanunua na mafuta ili niweze kukaanga chipsi kwa haraka haraka kwa kiasi cha pesa ambacho nilikuwa nacho. Basi hiyo ndio biashara ambayo kwa upesi ilikuja kichwani na ilipata kura nyingi kwa watu ambao nilikuwa nikiwaomba ushauri, eti nataka kufanya kitu hiki na kiasi hiki, seti sinaweza nikafanya. Razaki anasema watu wakaniambia kwa kiasi hiko cha pesa unaweza ukitoa mtaji wako hapo, ukapambana na kasehemu kidogo tunaita chobingo, kasehemu cha kujibanza banza hapo, utafanya chochote. Razaki anasema kweli nikapata kasehemu wako ambako lazima nikalipie kodi, lakini sio mjini kivile, sio katikati ya mji useme tunasema tuna sehemu za mabanda ya chipsi ambayo unasema hapa huyu mtu ukimwangalia tu unajipa jibu kwamba huyu mtu anafanya biashara hapa. Kwanza yuko barabarani, pengine mtaji wake ni mkubwa, tayari ameshajitengenezea namna ya wateja, yani kuna namna unajua huyu mtu biashara yake hapa inampa na malengo yake yanatimia, yani inampeleka mbele zaidi. Razaki anasema biashara yangu mimi niliyofungua kimtaani mtaani, sijui unanielewa sasa, unapata picha hapo Kiuswahilini uswahilini, kimtaani mtaani, napata tu pesa hapa, tunasema pesa ya kula, pesa kubadilisha kidogo vijinguo, lakini sio unasema unaweza kupata pesa ya kumake, kasema naweka pesa sasa kwa ajili ya malengo yangu fulani. Sasa unanipata pata hapo, unanielewa sasa Kwa ndo aina ya banda langu la chips lilivyo. Kwa hiyo nimefungua banda la chips ambalo yani nikiuza sana hapa, pengine nimeuza sadolini. Na hapa hii biashara siku hiyo imechanganya kweli kweli. Tena hii ni siku sijui siku gani. Yani mambo yamekuwa, yani naona ndio usiku ambao nimebaruza kweli kweli. Razaki anasema biashara za mtaani, yani kimtaani mtaani. Razaki anasema siku zinasogea, namshukuru Mungu biashara inasogea. Yani napambana. Napambana. Lakini ndo niko vile vile. Siku zinasogea lakini niko vile vile. Aina ya wateja wangu wale wale. Lakini pia pesa nikipata, unajua tena kama nilivyokuambia, pesa yangu mimi na familia yangu napotoka, unajua tena hali ni duni. Kwa hiyo nikichukua pesa hapa, ni wazi mdogo wangu anakwenda vipi shule, ni wazi na kidogo kibaki changu na familia kiujumla tupate chochote kitu, maisha soge. Ndio Razaki anasema ndo maisha, siku zisogee. Razaki anasema nakumbuka sasa siku zikasogea, huwa tunakutana na watu tofauti tofauti ambao tunapeana ushauri, tunazungumza kuhusu maisha, changamoto za maisha kama vijana, tunazungumza mawili matatu. Razaki anasema nakumbuka katika moja ya watu, unajua fursa ni watu, na katika wateja ama katika watu ambao Mungu anatukutanisha nao, basi kuna watu ambao katika wengi, basi kuna mmoja unaweza kawa rafiki, kawa kama ndugu, hata mkashare yale mambo ya ndani kabisa, mkashare mambo ya maendeleo pia. Razaki anasema yupo rafiki ambaye nilizungumza naye, na nilizungumza naye katika namna ya kumwambia hivi, Hakuna michongo jamani, michongo huko mijini huko hakuna michongo. Hapa mtaani pagumu sana rafiki yangu. Hapa nitakuwa nawachomea watu chips hivi hivi, nyumba hii, nyumba hii, nyumba hii inaniungisha. Siku nyumba hii wakisema wanapika chakula kingine, yani mpaka mtu akumbuke kuna kula chips tena. Unajua biashara za kimitaani hizi, unazungukwa na nyumba kadhaa ambazo wao wanakuungisha siku wakiwa na hamu na chipsi. Sijui unanielewa sasa. Kwa hiyo siku ambayo watu kila mtu amesema mimi sina hamu ya chipsi, pengine hata wale mabachela anasema mimi bwana leo sijisikii kula chipsi, leo nakula labda kitu kingine, basi ina maana wewe utauza, biashara inakuwa ngumu. Hivi hakuna mchongo huko? Razaki anasema rafiki mmoja akaniambia michongo ipo, lakini ya kusikilizia sana. Michongo ipo ya kusikilizia. Kwa mfano kama mimi nipo hapa, lakini kuna mchongo nimeumaliza, ndio maana nipo hapa kijiji. Nikiusikilizia tena, nikipata mchongo nachomoka. Lakini mimi nitakusikilizia sehemu ili nikuunganishe na michongo, maana kuna sehemu nakuja dabo. Nikamwambia kweli, ukipata bwana niambie. Yani hapa mimi da pagumu kweli kweli. Hapa nitachelewa sana. Kama kijana nitachelewa kweli kweli. Napata senti, napata vijisenti kidogo, lakini da, yani siwezi nikaweka pesa kabisa rafiki yangu. Tena kuna siku hali inakuwa ngumu kabisa, mazagazaga yanabaki, huwezi amini. Kwa hiyo mambo yanakuwa magumu, maisha ni magumu kweli mshikaji wangu. Sikwambie mtu, maisha ni magumu kweli kweli. Ikipatikana mchongo niingie mjini kati hapo, kwa sababu mimi mjini sina, yani sijawahi fika. Dar es Salaam sijawahi fika. Ila nasikia watu wakiendaga huko michongo kama yote, yani michongo michongo nini, lakini huku kijiji huku tunachelewa sana, huku nitachelewa kweli. Razaki anatueleza haya, tupate break. Haya, tuko na NMB Bank, lakini pia tuko na wasaa mzuri kufahamisha kuhusiana na Kill Home Garden, lakini pia tuko na Baraka Nyaki Footwear. Yes, lakini pia tuko na mafuta mazuri ya kupaka yanaitwa Samara. Yes, ndio tupo na rafiki anaitwa Razak, na leo tunasogea mbele zaidi na ndio tumeanza simulizi ya Razak. Razak anasema Razak anasema mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na rafiki, naendeleza michongo ipo, lakini michongo unajua mjini ya kusikilizia. Ila ikitokea basi mimi nitakwambia. Nitakwambia bwana. Razak anasema basi kweli. Kwenye kuendelea kupambana hapa zilipita kama wiki na siku kama mbili ndio. Razak anasema nakumbuka rafiki yangu huyo akanieleza, bwana kuna mchongo umepatikana, ila ni karibu sana na sehemu ambayo mimi nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo mimi siwezi kurudi pale. Itaonekana kama nilitoka hapa nikaingia hapa. Ni familia moja lakini siwajui sana kiundani, lakini kuna mchongo mimi mshikaji wangu kaniambia. Kwa hiyo wewe cha msingi mimi namwambia jamaa kushikilie nafasi, yani amwambie huyo mtu kwamba amepatikana mtu, alafu wewe na kukutanisha na huyo jamaa. Ila sasa inabidi wewe ushuke mjini ukakutane naye, alafu yeye atakuunganisha moja kwa moja na hiyo familia. Sijui kiundani, yeye huyo ndio anajua zaidi. Sawa. Nikamwambia sitapata changamoto mjini. Akasema hapana, huyu ni mimi, ni jamaa yangu kabisa. Kwa hiyo mimi nakuunganisha naye na namueleze na anajua kila kitu. Kama mimi nitamwambia wewe ni mgeni kabisa, unatoka Moshi na hujawahi kufika Dar es Salaam ndio unaenda. Kwa hiyo bwana Razaki, wewe shuka zako Dar es Salaam, alafu kutana na huyo mtu. Kikubwa mawasiliano tu. Ndio. Razaki anasema kweli mimi nikajipanga vizuri, niliaga wazazi hapa, ingawa ni changamoto kweli kweli. Unaacha kibiashara chako unaondoka. Nikaambia sasa, na ukiangalia mimi ndo najua ugumu wa hii kazi.
Sio kila kitu nitasema nyumbani, ila kuna siku vitu vingine hadi vinabaki hapa. Inakuwa hasara tu. Biashara mtaani wakati mwingine pia ikiwa na aina ya wateja aina moja, yani wale wale ambao ni wale wale, kwa wafanya biashara watakuwa wananielewa hapa, yani inakuwa changamoto kweli. Yani siuzi chips kwa wateja wapya. Labda ukute kuna moja familia ambayo imetembelewa na wageni, ndio utaziona sura mpya. Unajua tena masuala ya kijijini tena huko. Kwa hiyo yani mimi kwa kweli nimenyoosha mikono. Razaki anasema kweli nijipanga kwa nauli, na rafiki huyo akaniunganisha na huyo mtu ambaye nitashuka, yani nitafika Dar es Salaam ili niweze kukutana naye. Razaki anasema kweli nimefika mjini, nimekutana na rafiki huyo ambaye yeye ndio ambaye anafahamu na kuelekea, na ndio ambapo yeye anajua mimi natakiwa niende kwenye nyumba ipi. Razaki anasema nimefika, mtu huyo akanipokea akaniambia karibu sana mjini, karibu sana Dar es Salaam. Nikamwambia asante. Kwa hiyo umefika? Nikamwambia ndio. Sasa kazi unaenda kuifanya ni kazi ya kuuza duka. Si unajua mahesabu vizuri? Nikamwambia ndio. Unajua kila kitu vizuri? Nikamwambia ndio, naam, najua. Sawa. Nakukutanisha na mama mmoja. Huyu mama yana biashara yake. Kwa hiyo ndio mchongo wenyewe huo. Ananiamini sana. Kwa hiyo naomba ukafanya kazi vizuri. Mimi ninakuamini wewe kutokana na mshikaji wangu ambaye yeye kanikutanisha na wewe. Kwa hiyo ufanye kazi. Ufanye kazi. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Mimi nimekuja mjini kufanya kazi. Sina ajenda nyingine ambayo imenileta mimi mjini. Mimi kilichonileta mjini mimi ni kazi. Na hakikisha nafanya kazi kabisa. Razak anasema nikafika katika nyumba ambayo ndio naelezwa hapa, ndio wenyeji wangu wapo, familia hii inanipokea, ndio eneo langu mimi ambalo ndakutana na watu ambao kuna majibu ya kazi yangu. Razak anasema nimefika hapa, nimepokelewa na huyu mama. Ndio, Razak anasema nimefika, ni nyumba nzuri sana. Nimeingia hapa. Razak anasema amenipokea, na huyu mama akasema ndo huyu, ni akamwambia ndo huyu. Umetoka wapi? Nikamuelezea. Basi karibu sana. Karibu bwana ufanye kazi. Karibu sana. Nikamwambia asante. Akaniuliza, hiki unaweza? Kwa sababu rafiki yule bwana alishaniambia basi niseme ndio, na mimi nikamwambia ndio. Niko vizuri, mahesabu mimi najua. Mahesabu najua. Kama ni maelekezo basi mama akasema utapata maelekezo kidogo namna ambayo biashara hii inavyofanyika, alafu baada ya hapo utasimama. Ila nataka mtu mwaminifu, nataka uwe mwaminifu sana kwenye kazi zangu. Napenda mtu mwaminifu. Razaki anasema nikamwambia kuna shida bosi, mimi niko sawa kabisa. Utanifurahia. Ndio. Razaki anasema rafiki huyu aliondoka na huyu mama alinionyesha sehemu ambayo mimi nitapumzika, yani sehemu ambayo nitakuwa nalala. Razaki anasema mama akanipeleka katika chumba hiki akakifungua. Razaki anasema hiki chumba na kikiona ni chumba ambacho hakina kitu ndani. Yaani chumba hakina kitu. Razaki anasema huyu mama akanieleza basi utakuwa unalala humo. Sasa mimi sikuweza kuuliza chochote kwa sababu kwanza mimi nimetokea kwenye familia ambayo yani hata hii nyumba yenyewe kwangu naona kama ni nyumba ambayo sijawahi kuingia. Alafu kitanda sijui kuuliza kwamba nalala kitanda gani. Kwangu mimi naona sawa tu. Kwa hiyo mama akanieleza basi utalala hapa. Nakumbuka Razaki anasema mama aliniletea mkeka. Mkeka kama mkeka. Kaniambia utakuwa unajiangusha hapa. Nikamwambia sawa, hakuna shida.
Razaki anasema nimeshaonyeshwa chumba ambacho nitakuwa nalala na mkeka hauko hapo. Ndio. Razaki anasema mama akaniambia sasa tuzungumze. Mimi nataka mtu ambaye anajua mahesabu, na kwa sababu umeniambia unajua, nakupa maelekezo kidogo tu juu ya biashara ambayo tunakwenda kuifanya. Hii biashara ni biashara ambayo inataka utulivu, maana ni biashara mbili ndani ya biashara moja. Si unanielewa? Yaani tumechukua frame ambayo tumeweka biashara mbili kwenye frame moja. Kwa nataka utulivu sana. Upande huu ni upande wa miamala, yaani huduma ambazo utafanya za masuala ya fedha. Mtu anakuja kuweka pesa, anakuja kutoa pesa, anakuja kunini. Na upande huu mwingine ni upande wa bidhaa nyingine. Razaki anasema huyu mama ananielezea hapa, lakini picha kamili ananiambia kesho. Yaani hiyo kesho ambayo ndo tunakwenda kuona biashara iko wapi na utaratibu ukoje. Lakini hapa ananielezea tu katika namna ya kujua picha, niweze kuipata picha kamili ya kitu ambacho nakwenda kukifanya. Razaki anasema mama akaniambia naomba sana utulivu, utulivu wa akili, mahesabu. Ndio maana nimekuuliza mara mbili mbili, unajua mahesabu. Biashara kama hii ni biashara ambayo isije kukuletea shida, ukajikuta unaishia jela. Nikamwambia kuna shida mama, mimi niko makini sana. Ni ufanyaji tu wa hiyo biashara ya mambo ya fedha, utanipa maelekezo niweze kuijua, na hii biashara nyingine ambayo iko hapa pia niweze kuijua. Razak anasema kumbuka basi mimi huyu mama alinielekeza kwelikweli hii siku. Hii ni nyumba kubwa sana, lakini tangu nimefika ndio namuona huyu mama yuko mwenyewe. Yaani ni mama wa nguvu kweli kweli. Yuko hapa na kila kitu ananipa maelekezo juu ya kazi yangu hiyo ya kesho kwenye hiyo frame ambayo ndo nakwenda ndo naielekea. Yaani kwamba nikifika huko basi kila kitu kiko bam bam, yani ndo nakwenda kufanya kazi. Razaki anasema kweli nililala, kulala chini si mchezo. Razaki anasema lakini kwa sababu maisha pia ya kuungaunga mimi nimeshazoea, sijui, lakini naona kama niliteseka, sijui kwa sababu mazingira tofauti, teseka sana. Razaki anasema pamekucha. Nakumbuka nilimuona rafiki mmoja kaja humu ndani, sijui ni nani yake na huyu mama mimi sifahamu, sijui ni mume wake, sijui ni nani yake, mimi sijui, lakini ndo amekuja kwa maana ya kujiandaa. Sasa tunaelekea kwenye hiyo frame ama kwenye hiyo biashara ambayo ndo naelekezwa. Razaki anasema tumefika, nikapewa maelekezo namna biashara inavyofanyika na rasmi niweze kuanza, wakiwa hapa wanione. Razaki anasema kwa sababu ndio biashara mpya napo pia kuona mimi mtu mmoja mmoja nakuja tu hapa nafanya yale ambayo nimeelekezwa, siku zisogee ili maisha yaendelee na mimi niendelee kuimarika zaidi. Razaki anasema nimefika hapa, nakumbuka wananicheki kweli kweli ninavyofanya kazi, wananieleza upande huu ni upande pia wa simu. Mtu anakuja nataka simu, lazima ujue simu hii inauzwa vipi, mteja unashuka naye mpaka kiwango hiki. Razaki anasema nimeanza kufanya kazi hapa. Nakumbuka siku ya kwanza, siku ya pili, safari ya maisha ikaanzia hapa. Siku zikasogea, nafanya kazi hapa. Razaki anasema wakati nipo hapa nyumbani, huyu mama aliendelea kunipangia majukumu mengine. Kumbe wakati napoamka pia hapa, kabla ya kwenda dukani, lazima majukumu ya hapa nyumbani yafanyike, yani nihakikishe hapa nyumbani panabaki safi. Razaki anasema ni kazi kazi kweli kweli, yani natoka asubuhi Naamka asubuhi hapa nachoka kwelikweli, kwa sababu kazi nyingine nayo nisubiri ni kazi kubwa zaidi. Ni kazi ambayo nataka utulivu wa akili, kazi ambayo wananisisitiza wao wenyewe kwamba inabidi nisiwe nimechoka sana, nini nimetulia. Lakini cha kushangaza mimi asubuhi mapema natakiwa nifanye majukumu ya hapa kwanza nyumbani, alafu nitoke ndio nielekee huko dukani. Na huko dukani kufunga yani ni nachelewa. Razaki anasema lakini kwa sababu mimi nimekuja kufanya kazi, nikilinganisha nilikotoka na hapa sio mbaya. Razaki anasema huyu mama alikuwa ananilipa pesa vizuri kweli kweli. Tunakwenda vizuri malipo yangu, mshahara wangu, ili familia kwangu mimi iendelee vizuri. Razaki anasema lakini ulifika wakati naona mambo yalianza kubadilika. Huyu mama alianza kunieleza kwamba itabidi sasa taratibu tu tunapishanisha mwezi mmoja mmoja. Yaani nikikulipa mwezi huu, mwezi unaofuata unapita, alafu nakulipa mwezi mwingine. Nikamwambia kwa nini nakuwa hivyo? Razaki anasema mama akanieleza, unajua kiasi nachokulipa na kiasi kinachoingia vitu viwili tofauti. Kwa mimi nitakuwa nakulipa pesa ya mwezi mmoja ni kama miezi miwili. Nikamwambia sijakuelewa. Razaki, hujanielewa nini? Yaani mimi nikikulipa pesa ya mwezi mmoja ni kama vile umeidabu miezi miwili, kwa sababu kiasi cha pesa kila mwezi nikisema nikupe kiasi hichi hicho cha pesa, mimi nakuwa naumia, sipati, na ni fedha nyingi. Kwa hiyo pesa ya mwezi mmoja inakuwa naitumia kwa miezi miwili. Razaki anasema nimemwambia mama sawa, kwa sababu sina cha kufanya. Razaki anasema taratibu naumia sana. Nimeendelea kulala hapa kidogo, nimekuwa nikituma pesa nyumbani kwetu, lakini kiasi kidogo nimekuwa nikijiwekea akiba hivyo hivyo kidogo kidogo. Razaki anasema nilifanikiwa kununua vitu vyangu, yani kitanda, godoro, na nilimshirikisha huyo mama nikamwambia nanunua vitu vyangu. Akasema hakuna shida, hakuna shida, wewe nunua tu, ndo kujiongeza kwenyewe, ndo kukua kwenyewe. Anza kununua tu, hakuna shida. Razaki anasema nanunua vitu naweka kwenye hiki chumba ambacho nilikabidhiwa. Nilipewa chumba ambacho hakina hata godoro, yaani nalala kwenye mkeka hivyo. Ndio tandika hapo vitu nalala. Razaki anasema nilifanikiwa kununua godoro pamoja na kitanda. Razaki anasema maisha yakasogea. Haya ndio rafiki anaitwa Razaki, ikiwa ndio siku ya kwanza ya maisha halisi ya simulizi mpya kabisa. Tumeanza simulizi ya rafiki anaitwa Razaki na tuko hapa kukuelezea kidogo kidogo kuweza kuelewa Razaki anatueleza yapi, Razaki amekusudia yapi tuweze kujifunza kupitia kisa simulizi ya maisha yake. Mimi naomba kwa sasa nikufahamishe kuhusiana na Kill Home, sehemu tulivu, sehemu nzuri ambayo utafika pale kwa ajili ya kupata chakula kizuri. Ndio unatamani kutoka wewe na familia yako, Unatamani kuenjoy, unatamani kutoka kupata sehemu ambayo kuna chakula kizuri, kuna huduma nzuri, basi Kill Home wamejikamilisha kwa ajili ya hiyo. Kill Home Garden wana huduma ya chakula ambacho ukihitaji chakula unachotamani kukila, basi wanakutengenezea kwa oda. Unatamani kula makange samaki, unatamani kula wali maua, unatamani kula kisinia, watamani biriani na vyakula vingine vingi ambavyo ungetamani kula, basi ukifika pale Kill Home unawapa oda na unatoa oda yako, basi wanakutengenezea chakula kinakufikia mezani kikiwa cha moto moto. Lakini pia Kill Home wanasema ambayo unapoenda na familia yako basi na watoto wako, kuna sehemu kwa ajili ya michezo ya watoto.
Najua basi unapotoka na watoto wanatamani kweli wapate sehemu yao wacheze, wafurahi kweli kweli. Kili Home wamelizingatia hilo. Unapotoka na watoto basi wanafika sehemu yao wanacheza, wanajifunza pia kuchora, watabembea, kuna sehemu wakichoka basi watalala pia. Yani wana sehemu nzuri kweli kweli. Kama hujaifika basi fika. Fika na familia yako. Lakini Kili Home wana huduma ya massage pia, huduma ya kitaalamu kuondoa uchovu na stress kwa utulivu wa kipekee. Lakini huduma pia car wash kwa ajili ya gari lako kuliweka usafi mzuri kabisa. Lakini pia una huduma ya Kili Home Shopping Center, yani huduma ya duka kubwa la vyombo vyote vya nyumbani kuanzia glasi, sufuria, dinner sets, viko pale. Na wana huduma nzuri kwelikweli ya choma choma, yani mishikaki, mitura, sausage, kuku, mbuzi, ng'ombe choma. Yes, fika pale bwana ukapata kilicho bora zaidi. Namba zao za simu, wana huduma pia kumbi za sherehe. Una harusi, una send off, unatamani kufanyia basi Kili Home wana garden kubwa kwelikweli. Wana kumbi za ndani pia ambayo itakufanya wewe ufanye sherehe yako katika utulivu mzuri na ubora wa hali ya juu. Namba yao ya simu ni 0713 26 6399. Save namba yao ya simu, pengine ni kamati, mna sherehe, mna harusi yenu, mnatamani kupata eneo la kufanyia sherehe yenu, basi Kili Home wanayo sehemu na bei ni nafuu kwelikweli. Ndio 0713 26 6399. Ndio. Lakini naomba nikufahamishe kuhusiana na Baraka Nyaki Footwear kwa viatu vya kiume. Unahitaji viatu vizuri kabisa kwa ajili yako, viatu vya kiume kama vile Air Force, Air Max, Jordan, Samba, Vans, Moka aina zote. Lakini pia viatu vya kike kama vile Zara, Fendi Original, Mossimo. Fika pale Baraka Nyaki Footwear, wanapatikana Mbuyuni, karibu kabisa na NMB Bank. Ukifika Mbuyuni pale NMB Bank, vuka barabara upande wa pili utawaona Baraka Nyaki. Viatu viko vingi pale nje. Wana viatu vya kutosha kabisa, wana viatu pale ndani ukiingia pia wana viatu vya kutosha. Hao wanauza kwa jumla na rejareja. Yaani hata wewe ambaye unatamani biashara ya viatu, kuuza viatu, basi nenda kwao Baraka Nyaki Footwear. Yaani wana viatu aina zote, wana mzigo wa kutosha kabisa pale. Wanakuuzia viatu kwa bei nafuu kweli kweli, utoamini. Yaani ukifika pale kiatu ambacho ungeuziwa kwa bei fulani sehemu nyingine, bei ya juu, basi pale utauzwa kwa bei ya chini kabisa, kwa sababu wao wanakuletea viatu, ndo nyumba ya viatu pale. Yani viatu kwao ndo mahali kwao sasa. Yaani unashusha mzigo wa viatu wa kutosha kabisa. Sijui unaelewa eh? Ehe, kabisa. Lakini pia unapatikana pia stendi pale, Moshi, stendi ya mabasi pale, stendi kubwa mabasi, utawapata pia Baraka Nyaki Footwear. Mimi naomba nikupatie namba za simu uwapige kwa 0763 76 14 54. Wapigie Baraka Nyaki Footwear kwa 0763 76 14 54. Unahitaji kiatu kwa ajili ya mtoto wako, unataka kiatu kwa ajili ya watoto, basi unawapata kwa 0755 47 09 71, 0755 47 09 71. Ndio. Lakini pia tuko na mafuta mazuri ya kupaka kwa ajili ya ngozi yako, mafuta ya Samara. Pengine umesumbuka na vipele, chunusi, umesumbuka kwelikweli, hujajua wapi utapata mafuta mazuri kwa ajili ya ngozi yako. Jawabu limepatikana, usilie tena, usiumie tena. Samara ametufikia mafuta mazuri kabisa kwa ajili ya ngozi yako. Unapata mafuta mazuri kabisa. Namba za simu ziko hapa, utaweza kuwapata Samara kwa namba zifuatazo. Pengine unataka mafuta, wewe mfanyabiashara uweze kuweka dukani kwako uweze kuuza pia, basi upigie Samara kwa namba zifuatazo: 0716 39 40 57. Wapigie Samara kwa 0716 39 40 57 au 0752 03 82 20. Wapigie kwa 0752 03 82 20. Wapigie Mafuta ya Samara uweze kupata mafuta mazuri kabisa kwa 0716 39 40 57. Mafuta mazuri kwa ajili ya nywele pia yanajaza na kukuza nywele. Mafuta ambayo yanaondoa vipele, chunusi, mba, 0716 39 40 57. Ndio. Yes, lakini pia nikufahamishe na swala zima la NMB Bank. Una nafasi hivi kuendelea kubima mambo yapo kisasa zaidi bwana. Bima kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya usafiri wako kupitia simu yako tu ni kubofya na kipakua app ya NMB mkononi, basi wewe ni kuteleza tu kidigitali, ni kubima na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Tupo katika msimu mpya wa simulizi rafiki anaitwa Razaki. Leo tumeanza simulizi mpya kabisa, naomba kesho tutapata nafasi ya kusogea zaidi, lakini